Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Jukwaa la Afya ambapo tunazungumzia tiba za saratani. Na kabla ya kwenda mapumziko, kulikuwa na maswali mengi ambayo yalikuwa yameingia. Tutayajibu tu tunapoendelea na kipindi hiki. Lakini Mustafa, kuna swala moja ambalo ningependa utueleze wewe na mama hapa kuhusiana na mambo ambayo mnafanya mbali na kula tu chakula kinachofaa, mbali na ile tiba. Kuna masuala mengine ya mazoezi ambayo sijui mliarifiwa vipi kuhusiana na swala hilo.
Yeah. Mazoezi tulianza at Faraja. Thanks to Faraja. Faraja is at the HCG CCK, wako sehemu moja. So Faraja walituofa nutrition. Mama akapata masomo ambayo alikuwa hayajui. Kuna vitu vingi alikuwa vijui akapata kujua hiyo siku. Kama kuna matunda hufai kula pamoja, kuna yenye unafaa kula kabla. Yeah. Tukapata classes za Zumba za mazoezi za gym. Mama akaweza, tukafanya na yeye akaweza kurukaruka kidogo. Yeah. So Faraja, they have been very supportive, very, very supportive, yeah, on that. So tumefanya nutrition, therapy, Zumba na therapy mimi na mama.
Na mlikuwa na bima ya afya kabla ya maradhi kumpata mama?
Kwa bahati mbaya mama hakuwa nayo. Ya, mama hakuwa nayo, maana tungekuwa nayo tusingeteseka sana. Ya, mama ilitupata off guard, hakuwa nayo. So ilibidi tuwahi kumtibu kwa zile pesa tulizokuwepo nazo, ndio mpaka nikajipata nimeingia kwenye mjengo kwa sababu hiyo, maana mama hakuwa na insurance yoyote ya kumsimamia. So pesa ilikuwa ikitoka, tulikuwa tunatoa cash money. Yeah. Yeah.
Na hapo sasa wewe umepata funzo gani kuhusiana na hili swala la bima ambalo Wakenya wengi pia wanafikira kama zako kwamba kwa nini nilipe bima ilhali naona kila mtu ni mzima?
Ni lazima tuwe na bima, lazima tuwe na bima, maana hiyo ndio mkombozi wako dakika za mwisho ukipatikana na majanga yoyote. Ya, kwa bahati mbaya mamangu hakuwa na bima ya, lakini tuko kwenye mipango ya kumtafutia sasa, just in case anything ikuje, ugonjwa wote ukuje, at least tunaweza saidika kutokea hapo, lakini tumeumia sana kwa vile hatukuwa na insurance.
Aha.
Ya
Mama Fatuma, wakati ambapo uliambiwa kwamba kuna vyakula fulani huwezi kula, najua kuna vile vyakula ambavyo wewe mwenyewe ulikuwa unapenda. Ilikuwaje hali hiyo ukiambiwa kuna hiki unaweza kula, uliambiwa ni kipi ambacho lazima uachane nacho?
Wajua mimi kuna vyakula mfano kama nyama haikunisumbua kwa sababu mimi sipendi nyama. Naona. Lakini sukari. Mimi napenda chai lakini iwe na sukari. Naona shida ndio ikawa hapo.
chapati,
Unaona? Chapati, unaona mandazi, unakatazwa kuku wa kukaanga, nikakatazwa nisile chipsi, unaona?
mandazi, ya juisi za
Juisi hizi artificial hizi ambazo za kwenye masupermarket nini, tafuta nitumie juisi original. Lakini juisi hizi za kwenye masupermarket madukani, mimi nilikuwa si mpenzi sana kwa sababu nilikuwa na matatizo ya
Nako.
toka huko nikinywa niko na allergy na hiyo hivyo vitu. Sasa daktari alinikataza nisitumie. Unaona? Basi sasa na ugonjwa unafanyaje? Lazima nimejikuta nimezoea sinywi chai kwa sababu chai sio kwa na sukari, siwezi. Sasa nimejilazimisha nisinywe tu kabisa. Unaona? Lakini sasa vile vile daktari amesema kwa kwamba naweza nikatumia asali kwenye chai kama na kunywa chai, kama ni juisi mimi sipendelei sukari. Natengeza tu juisi hivi fresh juice tu nakunywa.
fresh juice,
Unaona? Hainisumbui. Kwa napenda mambo ya chocolate biscuit sijui nini, keki.
keki. Keki.
Hivyo vitu nimeviacha. Unaona?
Kwa sababu ya afya yako.
Kwa sababu ya afya na niko chini ya uangalizi wa madaktari, lazima nifate. Lakini sikuwa nataka kumuuliza daktari haya mambo ya kutumia mfano nyama pamoja sipendi, lakini kuna siku pilau kidogo inapendeza na kanyama mfupa, unaona eh? Kabiliani kachama.
Ni maisha yangu yote ndio nitakuwa sila.
No, sasa hii ningependa kusema bila kuogopa, without fear of contradiction. Chakula cha wagonjwa wa saratani ambao wanapata matibabu ama ambao walipata matibabu yafaa kuwa chakula mzuri kwa mtu yote mwingine. It's just a balanced diet. Balanced diet. We have debunked many myths. Kuna mambo mingi, kwa mfano masuala ya sukari. Sukari, it is not good for, not her, it's not good for me, it's not, si mzuri kwa mtu yoyote, lakini kusema sukari inafanya kansa imee haraka, tuko na research, utafiti kabisa, ambayo one of our professors kutoka Misri alikuwa mmoja wa hiyo utafiti. Aliweza kuonyesha kwenye maabara, lakini kuwa ile sukari ikiingia kwa mwili wa zile cancer cells inakuwa activate, changed to something called fructose 1,6 biphosphate. Hiyo fructose 1,6 biphosphate in turn nayo ina activate, inawasha switch nyingine inaitwa KRAS. KRAS ni signal transduction ambayo ni mfumo wa communication kutoka kwa cell nje kuingia ndani, inaipatia ile engine ya miundo msingi ya kansa information, mea haraka, mea haraka.
Kama fertilizer.
Yes, but it's a vicious cycle. But hii research ilipojaribiwa nje ya maabara haikuzaa matunda yoyote. So ndio maana hatuambii mtu ati haufai kabisa kula sukari. La, sukari ukienda nchi yoyote ile kwa last time I attended one of the big talk on nutrition in cancer patient by a professor anaitwa Professor Zeng Stang from Bern University in Switzerland. Amejaribu kutoa hizo the same myth, yani mgonjwa wa kansa anafaa kuwa kula balanced diet, asiambiwe usile hii, usile hii, usile hii. Anafaa kula chakula mzuri itakao improve his condition ama her
Condition.
Aha.
condition.
Lakini naona kama kuna maswala mengine kama vile hizi sausage, sambusa, vitu kama, sijui kama mtaalamu wa lishe atakuwa na fikra tofauti.
No, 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 hizo no, ako sawa kabisa. I think we speak from the same mouthpiece. Hiyo sausages na hizo biscuits and hizo zote hata sisi kwetu sio mzuri, si ati watu wa cancer peke yake.
Mabaka.
Yeah.
Yeah.
Tutu.
Kabla niweze kusahau, kuna swali ningetaka kujibu Mr.
Sam.
Sam. Sam, kulingana na vile alipopeana ile story ama ile hatua, ni kama ni kitu hakuwa anafikiria kwamba itafanyika, lakini kuna ile historia. Mwanzo tulipoanza daktari alisema ya kwamba kansa inakuanga ndani ya genes, sijui naweza zihitaje in Kiswahili. Na kwa muda mrefu hata katika masomo tumekuwa tukifunza watu ya kwamba cancer is not communicable. Hivi sasa kulingana na ile experience ama vile nimeona, naweza sema ya kwamba cancer can be communicated through genes. Kweli si kweli?
Yeah.
Yeah, so kuna ile kitu tunaita 100 years generation effect. Na maanisha ya kwamba ile mayai ambayo ilinizaa ilikuwa ndani ya mama yangu wakati alikuwa tumbo ya mama yake. So my grandmother nourished the egg that gave birth to me.
Yes.
Na maanisha ya kwamba vyenye unakula saa hii unahatarisha ama unakinga generations, 2 or 3 generations to come. Kwa hivyo ukiangalia hii picha, asante sana, kuna hapa ndio tulianza. Kuna picha ya kwanza ambayo iko na, thank you.
Pita, pita tu.
Kuna picha ambayo iko na first generation, ni vile I think ni kubwa zaidi. First generation ambaye sisi wazazi wetu walikula ile processed foods. Kwa mfano kulikuwa na mafuta inaitwa Kasuku, sorry to mention brands here, and other brands.
Yaani yale mafuta ya mgando.
Yes, yale. Sasa wazazi wetu walitumia hayo mara ya kwanza. Then sisi ama wazazi wetu wakazaliwa wakatumia bado ile vyakula, asanti.
Eza karibu.
Then sisi mahali tuko saa hii tunatumia hizi vyakula.
Nafikiri watazamaji wanaona vizuri. Sasa kuna ile processed foods ambayo iko katika hapa. Hizi ni vitu kama sausages, smokies, and tunatumia chemicals ama vitu za kuzipreserve ndio isiharibike. Sasa hizi kuna hii dose, nitapeana example, I hope sitakuwa very complicated. Katika utafiti wa vyakula ama food science tunasema ya kwamba kuna ile dose ambayo inaweza ua panya 50. Na food science inafikiria kwamba kwa binadamu haiwezi mdhuru, lakini kwa panya 50 inaweza. So wanasema ya kwamba hiyo ndio chakula ambayo ni safe for consumption. Lakini vile tuko tofauti, wewe na mimi na mtu mwingine tuko tofauti. Namaanisha ya kwamba ile dose ambayo inaweza kufanya ukuwe mgonjwa ni tofauti na ile dose ambayo inaweza nifanya nikuwe mgonjwa.
Aha.
Yeah. Kwa hivyo mtu akiwa na saratani ama ugonjwa yoyote ya cancer, diabetes, high blood pressure, aina hizi ya vyakula tunasema ya kwamba ukule in moderation ama uistop kabisa.
Aha. Kwa hivyo kula kwa vipimo ni kiasi gani?
Yeah.
Kwa mfano nile sausage mara moja kwa wiki, mara mbili kwa wiki.
Kwa mfano ukiwa umejulikana na hali ya kansa, ugonjwa ya kansa, ni muhimu kuacha kabisa. Stop completely until ile wakati ambao utasema ya kwamba umerecover. Na hata huo wakati it's not advisable kurudia ile vyakula. Nilipoanza pale mbeleni nilisema ya kwamba unafaa diet yako inafaa iegemee kama diet ambaye ni ya mtu ambaye ana manage diabetes.
Aha.
Yeah. Then kuna picha ingine hapa ya mtoto. Sisi kama wazazi tunakosea kwa sababu tunafunza watoto ya kwamba ukiperform vizuri exam ama ukifanya kitu nzuri nyumbani, I'll take you out. Na ukienda kule out, chakula gani ambayo unanunuliwa ni hiyo. So ule mtoto ana develop kitu kwa akili yake akijua kwamba wakati nitakapopata pesa, wakati maisha itakuwa fiti, hii ndio chakula ambayo nitakuwa nakula. Then wacha nitumie hii opportunity kuongelea wale ambao wako katika parliament and other laws making bodies. Is it good to introduce a system, a curriculum in our schools kufunza watoto katika kukula vyakula kwa njia ambayo ni safe? Manake tulifunzwa ya kwamba ukiamka asubuhi breakfast unakula toast na chai. Ikifika lunch na supper ndio unakula vyakula ambazo ni mzito kiasi. Ilhali diet, a healthy diet inafaa kukua the other way round. Unahitaji energy and protein and vitamins kama vile daktari amesema, a balanced diet in the morning, asubuhi, kwa sababu unahitaji nguvu ya kufanya kazi mchana. Alafu ikifika pale usiku unapunguza carbohydrates and proteins. Tuko pamoja? Haya, katika vyakula kuna mtu ameuliza ni chakula gani anafaa kukula na ni gani hafai kukula, haswa matunda. Na matunda iko aina tofauti ukiangalia hapa. These are not the only fruits we have in the market. Tuko na vitu mingi katika sokoni.
Aha.
Sukari ambayo iko hapa ni tofauti na sukari ambayo iko hapa. Ukipatia mtu ambaye anapigana na magonjwa ya kisukari, diabetes, hii matunda ni nini itafanyika? Sukari yake itaenda juu.
Juu.
Na hapo ndipo nilisema ya kwamba you need to become your own doctor.
Naam, na naarifiwa kuna mtazamaji ambaye amepiga simu hivi sasa, Bathsheba kutoka Eldoret. Bathsheba, hujambo? Bathsheba, unanipata?
Ndivyo.
Haya, tuulize swali lako ni lipi?
Nauliza mgonjwa atajuaje that ako na kansa juu signs inafanana na hizo za magonjwa zingine?
Aha. Aha, bila shaka. Mgonjwa atajuaje kwamba ana saratani na hizi tofauti tofauti? Nadhani daktari alikuwa ameeleza awali, lakini atarudia tu kwa mukhtasari. Pia tuko naye Justus kutoka Nairobi. Hujambo?
Justus, hujambo, unatupata?
Nakupata vizuri.
Haya, swali lako ni lipi?
Unanipata?
Sahi nakupata, lakini kidogo ni kama unakatika katika. Swali lako ni lipi?
Okay, ni Joseph kutoka Nairobi.
Joseph, ehe, Joseph, tueleze swali lako ni lipi?
Swali yangu ni niko na mgonjwa ambaye anaugua mambo ya prostate cancer. Ni chakula gani anastahili kukula ile ambayo inaweza muwezesha kukua, yani na ile unapata ako na nguvu, saa zingine unapata ako somewhere weak.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana Joseph. Tutu anauliza ni vyakula gani ambavyo vitampa mtu nguvu, manake wagonjwa ambao wanaendelea kupokea matibabu ya saratani huwa kuna wakati ambapo ni kama wanakuwa wanyonge, hawana nguvu, wanahisi kuchoka choka. Kuna vyakula ambavyo vinaweza kuwasaidia kuwa na nguvu?
Kabisa. Hata Mama Mustafa wakati amekuwa akielezea hatua yake alisema excuse me, one of the side effects ambazo zenye alipatana nazo ni kukosa nguvu katika mwili, haswa kwa sababu ya matibabu yale, kwa sababu ile treatment inaua both healthy na non-healthy cells. Lakini vyakula, kama ninaweza jibu swali ya mtazamaji, ni ya kwamba vyakula zozote kulingana, kuna ile kitu tunaita availability, kumaanisha ni chakula gani unapata kwako, na kuna kitu ingine tunaita acceptability, ni chakula gani ambayo wewe mwenyewe iko lakini mimi sitaki. Mfano watu wa Lakeside, samaki ndio iko, so ile ndio atakula. Kwa hivyo ule mgonjwa anafaa aketi chini na mtaalamu aweze kumpeleka hatua kwa hatua, amuulize ni vyakula gani ambazo uko nazo, ni vyakula gani ambazo unaweza afford. Lakini ile kitu ya chini ni ya kwamba sugar, salt, sukari, chumvi, nyama kama vile Mama Mustafa amesema, those are things, hizo ni chakula ambazo unafaa kupiga stop kidogo.
Aha. Daktari, lile swali kuhusiana na ishara kwa muktasari, maana huku umeeleza awali.
Yes. Sasa wacha tu nieleze ishara ya zile saratani ambazo ni common. Kwa mfano, kwa ndugu zangu wanaume, watu wazima, baba zangu, wakiona kwa mfano mikojo haitoki vizuri, hairuki mbali, na kwa mfano akienda chooni akikojoa haiishi, anarudi tena baada ya dakika moja. Hiyo ni dalili ya kuonyesha ile gland inaitwa prostate inayopatikana chini ya kibofu cha mkojo imevimba, inaziba njia ya mkojo. Lazima ukimbie kwa daktari, either daktari wa mikojo anaitwa urologist, ama uende kwa daktari wa saratani wakufanyie test kadhaa. Nyingine ambayo ni common ni akina mama, saratani ya mlango wa kizazi, cervical cancer. The commonest presentation, yani ile wagonjwa wanapata dalili gani? Abnormal uterine bleeding, kutoka tu damu kwa siku ambazo sio zake. Kwa mfano mtu ambaye ameshamaliza kutoa damu then ianze kutoka, hiyo ni katika dalili. Nyingine ni katika lile tendo la ndoa, akina mama akiwa anasikia uchungu ambao hawezi kustahamili kila, kila mara akifanya lile tendo la ndoa, dyspareunia, ni katika pia dalili ya saratani ya mlango wa kizazi. Kwa mfano saratani ya choo, utapata mtu ako na choo kinakuwa kigumu, kinakuwa laini, kigumu, laini kwa muda wa miezi. Usisubiri miezi, ukiona tu more than 4 weeks, mara choo ni ngumu, mara ni laini, hiyo ni katika dalili za kwanza, uende ukapime choo ama kuna test kadhaa na kadhaa tu. Kwa mfano saratani ya matiti, ukiona tu growth katika ile hali yako ya kuoga, ukiwa unajipangusa na sabuni, umezoea ile umbo lako, utaweza kuona kama kuna kitu kipya kimemea. Lakini Waamerika wame recommend against, yani hawa recommend watu kujifanyia self breast exam kwa sababu it increases the levels of anxiety and unnecessary biopsies.
Naam. Mama Fatuma, kuna pia hili swala la mazoezi ambalo Mustafa amelitaja. Je, limebadilisha jinsi hali yako ya maisha na matibabu ilivyo unapoenda kwenye hayo mazoezi?
Imebadilisha kiasi kikubwa kwa sababu najisikia na nguvu, naona na
Nguvu.
Nikiwa pale nikifanya mazoezi nasikia furaha. Naona ile mojawapo nayo naona ina nani hii, nasikia furaha, na enjoy mwenyewe, nacheza, naona basi. Na yale maumivu nayo, mfano na matatizo ya mgongo, yale maumivu nayo kwenye mgongo nasikia kidogo kama yanaenda.
Aha.
Sio kama vile mwanzo wanasikia.
Aha. Sam, kwa muktasari, kwa sababu ile safari ambayo umepitia ya matibabu ya saratani hadi ulipofikia, unaweza kuwashauri nini watu wengine ambao wanaugua maradhi ya saratani?
Kitu ya kwanza, watu wenye wanaugua ugonjwa wa saratani, very important thing ni mindset. Wakati uko na very positive mind, maana kuna ile narrative watu wanasikiaga ati ukiwa na kansa it's a death sentence. Nataka kukuambia kansa Mungu anaponya kansa. So ukikuwa na strong mindset that this is a test that will overcome, definitely you overcome. Then something else very important, tumefundishwa about the diet personally, because I did chemo na nikafanya radiotherapy, then nikacombine na diet na nikakuwa very disciplined, because pale HCG CCK daktari mwenye nilipata pale, he was very supportive na akatu advise. Then Mungu akanibariki mke wangu Julia Sam, wherever ako, naye akakuwa yeye ndiye ako in charge pale kwa nyumba. Now she is taking care of my diet. So by the time ninaenda chemo, by the time ninaenda radiotherapy, yeye anaangalia kama ni those vegetable juices ananitengenezea hiyo, kama ni vitu zenye nafaa kuavoid, hata kama mimi nilikuwa napenda vile vitu tamu tamu. So yeye akaweka discipline kwa diet yangu, akaniambia now we have to fight for this.
Naam.
So hiyo ikaondolewa. Then kitu kingine very important, so tulicombine kitu inaitwa chemotherapy, radiotherapy, then nikakuwa na very strong mindset nita overcome, na also the spiritual aspect, because kama huna imani, hata ukuwe na daktari ametoka wapi, imani it's very important.
Yes.
So imani na kuamini Mungu ati yeye anaweza.
Naam. Aha.
Hiyo imani tena ilinisaidia sasa nikajenga, nikacombine now the three therapy, that is the spiritual therapy, the dietary therapy, and also the medical therapy. With that combination, this is my 12th year na nimeona uaminifu wa Mungu.
Aha. Naam, bila shaka na tukipata tu kauli za mwisho, Mustafa, ni unaweza kuambia nini Wakenya kuhusiana na kuishi na kumuuguza mtu ambaye anaugua maradhi ya saratani?
Ya, kuna kitu inaitwa palliative care. Palliative care ni upendo unaomwonyesha mgonjwa wa saratani. Ni upendo, hata kama unajua ule mtu hawezi tibika, atafariki, usimwache hivyo. Kuna upendo ambao unachukua unampea, umpeleke sehemu anapenda, kama ni shambani kwake, kama ni wajukuu anataka kuona, umpeleke sehemu anakuwa na furaha. Ile itamwongezea maisha. Kama alikuwa ni wakukufa kwa wiki moja ama wiki mbili, mtashangaa akiishi kwa muda mrefu sana. Kuna upendo ambao tunafaa kumpea, kumkava yule mgonjwa. Unaona, kama kwenye rumu yake umake sure kuna vitu ambavyo anapenda. Kama basi anapenda wifi, kama mama anataka kumwona Diamond, anapenda muziki ya Diamond, basi au anataka itamponya. Unaona, eh? Ni mindset vile amesema, ni mindset. So mgonjwa si kumwacha, hatukusema anaenda, hapana. Umeona, palliative care tunampea mgonjwa ambaye anaenda, anakaribia kufariki na pia ambaye yuko mbali na kufariki. Kuna upendo ambao tunafaa kumpea. Sehemu analala lazima ikuwe safi, yeye mwenyewe akuwe msafi, chakula kikuwe kisafi, awe katika mazingira ya kufurahi, si kumwacha kwa sababu ni mgonjwa.
Naam. Aha.
Yeah.
Naam, asante sana Colonel Mustafa ambaye ni msanii, Daktari Abud kutoka Mombasa ambaye pia ni mtaalamu wa saratani, Bi Fatuma ambaye ni mamaye Mustafa ambaye pia anaugua saratani na tunakutakia kila laheri katika matibabu yako. Sam Ngugi ambaye alikuwa ameugua saratani miaka 11 iliyopita amepona na ametueleza yale mambo ambayo tunapaswa kuzingatia, na Tutu Cyrus ambaye ni mtaalamu wa lishe amesema yale mambo ambayo tunapaswa kula.
Vile vyakula tunapaswa kula, vile ambavyo tunapaswa kujikinga navyo ili kwanza tusipate saratani, kisha pili wale wanaougua ili waweze kuhakikisha kwamba afya yao inaimarika. Tunapumzika kidogo ili tuweze kupata vidokezo vya taarifa tunazozipa kipaumbele, kisha tutakaporejea pia tutakuwa tunakueleza tu baadhi ya mambo ambayo unapaswa kuzingatia wakati ambapo unamshughulikia mtu anayeugua maradhi ya saratani. Usiondoke hapo ulipo.